Ruto tano tena. Ah, Ruto tano tena. Nishamtengenezea nyimbo. Kwa sababu kwa mfano hii wewe utanimalizia chaja wewe, hebu kata.
Sitache.
Bado unataka kunichukua?
Eh, tulia. Ilitokeaje ukaperform nyimbo za Ally B then
Nyimbo ya vipande tena, sio ati ni vipande kama viwili vya nyimbo ya Joe akiniita siwezi kubeba. Akiniambia, kwa sababu mimi nikienda kwa Joe naenda nyumbani.
Ah, ngoja. By the way, mbona hatujaenda kwa Joe? Si mimi rafiki yako bro.
Umenielewa?
Mambo vipi? Hii ni Machampali Media. Mimi ni Michael Baya Machampali, ama ukipenda unaweza kuniita The Blog Celesi, the four time award winning blogger. Na kama kawaida hii ni nyuma ya pazia na SUSUMILA. Uko vipi bro?
Niko mzuka.
Uko freshi?
Niko shwari.
Watu wanalalamika wanasema tumewatupa. Siku nyingi hatujafanya podcast.
Awe, tuko na mambo mengi, si tunawapatia ni kama part time. So bear with us.
Lakini tunafaa tuongeze frequency bro. Tufanye venye tutafanya tuongeze frequency kwa sababu tunawastavisha.
We will find time in between our busy schedules to bring this to you, au sio? Maybe 2-3 times a week. Msijali.
Si eti yajua kizungu ameandikiwa. Oe, mko freshi? Wakumbuka tukiongea kuhusu episode moja hapa nyuma, tukiongea kuhusu wasanii ama watu popular ama celebrities ama watu famous kufanya vitu kwa sababu ya pressure ya social media ama ya watu.
Yeah.
Ile time nilikuwa nimepata fununu ya history ya Azziad, ya kwamba ile story yake ya pesa. So sikutaka kuileta direct kwa sababu niliogopa. Kwa sababu nilikuwa nimetumia paka voice recording hiyo akiomba.
Oh, ulikuwa uogopa nini sasa? Unaweza kuwa suda ama ulikuwa unaogopa nini sasa?
Wakumbuka Brian Chira? Alilala polisi.
Ah. Nimekumbuka.
Sawa, kuna simu kadhaa naweza piga zinisaidie, lakini simu ya waziri ni kubwa.
Chukueni Friday huyo akae ndani hiyo mpaka Monday, alafu tuangalie na kwaje kwaje.
Alafu kubabaka, unajua mimi weekend ndio time ya kutengeneza pesa.
Ndo hapo sasa apoteze hiyo hela.
Alafu umekula booking za watu. Alafu kupiga simu.
Ndo hapo ushakula deposit. So ukitoka ndani ma clients nao wanakuhanda kama vile tunani urafiki yako mwingine huo.
Kakalif.
Cairo.
Ulikula down payment.
Yaani ukishatoka ile Monday clients nao wanakufuata sasa.
Wameenda kushtaki, ulikimbia pesa.
Sasa hapo utapiga kama wiki mbili tatu za in and out.
Kubabake. Alafu kuna wengine huko washaanza kubook wana cancel. Wenye kuna wale wenye walikuwa wanataka kukunia. Career yaenda hivyo.
Blog silence yanaanguka chini.
Career yaenda hivyo.
That's how it easy it is.
Kuna siku moja tulienda training ya media. Tulikuwa tuna train audio. Ni chairman. Ni chairman ama ni CEO wa Media Council. Anaitwa Bwire, na msahau jina lake full. Alisema no story is worth your life. Hata kama wewe ni mwanahabari gani, kuna two stories ambazo ukiona ni hatari kwa maisha yako, chana nazo. Sawa, waweza fanya, lakini jua kitu kimoja, uko very advisable, wachana nazo
Lakini mimi naona wanahabari waga wako wanakuaga kwenye hatari hatari sana.
sana.
Swali ni kwamba wasikizi advice ama nini?
Basi tu mara nyingine huwa unaweza kutake risk. Kuna time moja kuna mwanasiasa fulani alinipigia akiniambia anataka kuexpose waziri fulani wa kaunti fulani katika kipindi fulani, sitataja, najaribu kuplay safe. Atanipatia paka documents ni expose, anipatie shilingi ngapi?
50,000
Ah, bro, 500,000.
au 500,000?
Ilikuwa very tempting. But nikafikiria, nikasema huyu mtu kama ako willing kunipatia 500,000 ni expose mtu, si muhimu
Yeah, what's in it for him?
ni kuharibia yule mtu mwingine jina.
Yeah.
What if ni expose afu bado yeye apange niuliwe ili yule mtu mwingine mwenye amekuwa exposed ndio bado jina liendelee kusafi.
Lawama iende kwake kwa sababu sasa atakuwa na bifu na wewe, sio? So ukiuliwa kama leo watu wanajua ni mtu fulani kwa sababu alimuexpose.
Exactly. Ah, bro.
Wafikiria mbali.
We, usi siku zote Nilifikiria hivi, alisema achana nayo. Nilimwambia hizo stories zitanishinda mimi. Haya, tukiongea kuhusu current issues ama haya mambo tu. Kuna video fulani hapa nataka nikuonyeshe ya jamaa. Wewe uko na mtoto wa kike?
Na watoto wa kike
Uko na watoto wa kike wanga?
wengi,
Tuambie, hatutasema. Kuna hii video, eh?
watatu. Ehe, nilishaiona hii.
Ulishaiona? Huyu mzee yapigana na huyu ni mtoto wake. Ampiga.
Mtu na babake hapo.
Mtu na babake. Maoni yako ni gani kuhusu video kama hii?
Maoni yangu. Maoni yangu, sina maoni kwa sababu mimi pia nina watoto na huwezi jua kitu kama hichi kinaweza kuwapenia.
Wewe unaweza fika huko.
You never know.
Wachapa watoto?
Mimi si mtu wa kuchapa watoto.
Ushawahi kuchapa mtoto?
Mara moja moja sana. Mimi ni mtu wa kupenda kuongea zaidi ya kuchapa.
Aha.
Na sio kukaripia, kuongea.
So as in hapa wewe, yani hebu nataka nisikie tu thought.
Mimi kufika hapo ni ngumu kwa sababu tayari ni ngumu mimi niinue mkono nichape mtoto.
Aha.
Yeah.
Haya. So pengine imetokea katika familia yenu hii. Pengine ndugu yako huyu afu na mtoto wake. Nani mwenye makosa, waweza advise vipi, waweza ona nani mwenye yani?
Wote wana makosa, though ni makosa tayari mtoto hata kumjibu mzazi wake nini, umeelewa? Kwa ile rank, umeelewa? Kiumri na ni mzazi wako na vitu kama hivyo. So sio sawa mtoto mdogo kumuongelesha mtu mzima vibaya, sio sawa mtoto mdogo kumregesha mtu mzima, sio sawa. Yani hiyo iko kila mahali, unless unataka maisha yako yawe mabaya. Nyumbani unafaa kuheshimu, tuseme wife anafaa kuheshimu bwana, watoto wanafaa kuheshimu wazazi, shule mwanafunzi anafaa kuheshimu mwalimu, kazini junior anafaa kuheshimu, umeelewa, mdosi na vitu kama hivyo, ukitaka maisha yako yaende vizuri.
Sini. Ni vile wanasema respect is two way.
Mimi nitakwambia kitu kimoja. Watu wanaongea hivyo kwa sababu unajua watu wanapindisha vitu, wanapindisha vitu. Mimi nitakwambia kitu kimoja. Saa hii president akimwambia waziri kitu fulani, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, yule anafaa kusema yes sir. Kama ana advice, anafaa ku advise tena, anafaa kutumia wisdom nyingi sana ndio asionekane mjeuri ama anampinga.
Ni kama anapinga.
Sijui kama ananielewa. Hiyo two way watu wanasema, but respect is respect. Mimi tuseme kwa mfano nikikukosea, ule urafiki wangu mimi na wewe ama undugu wangu mimi na wewe, nikikukosea hapo ndio tutajua kama unaniheshimu ama uniheshimu. Sijui kama unanielewa. Mimi nimekukosea heshima, sawa, lakini sio sawa na wewe unikosea heshima.
Kweli.
Sijui kama unanielewa. Sasa wewe ndio unafaa kunionyesha mimi, bro, umenikosea 1 2 3 nini na nini na nini, umeelewa? But ukisema ati ni two way, inamaanisha kwamba nikikukosea wewe uko na haki ya kunikosea. I don't think it's supposed to be like that.
Nikisema hivi, nikisema tu inamaanisha sawa mzazi, ndio najaribu kueleza.
Hebu niambie maana yake.
Sawa, mzazi anafaa kuheshimiwa, si ndio? But pia wewe hata kama nafeel, hata kama mtu yuko chini yako, kuna kiwango cha heshima fulani huwa lazima uwe nacho. Because itafikaje kwa mfano huko?
Ndio mimi nimekwambia, mimi nikikukosea wewe unafaa kunionyesha, yani heshima yako wewe kwangu, ama ile heshima yako wewe kwamba uko na discipline. Ni ile kwamba mtu akikukanyaga haureact, ndio una discipline. Sijui kama unanielewa.
So inamaanisha
Lakini ukisema kwamba vile huwa amenikanyaga na mimi pia naweza mlipua tu, then hapo hakuna kitu.
So inamaanisha hivi, kwa mfano situation kama hii, kama huyu mtoto anafilia kuwa huwa kama unapigwa urudishe, inamaanisha amelearn tayari, si malezi yake tayari amelearn kutoka kwa huyu mzazi ya kwamba ngumi kwa ngumi, jino kwa jino.
Siku hizi watoto wana spend time nyingi sana na watu wengine kuliko kushinda ku spend time na wazazi, ama wazazi hawa spend time na watoto wao. So ukisema mzazi ndo amemwonyesha mtoto, hata pengine si mzazi.
So mtu ana exposure kubwa kubwa.
Because kwa mfano mimi niko na mtoto kwa boarding, anaenda kwa mwaka, yule mtoto anakaa nyumbani kama 2 months ama 3 months tuseme.
Miezi mitatu
Sawa?
Hiyo miezi mingine yote 9
Yuko na mwalimu na watu wengine.
Umenielewa? So nani ananilelea mtoto wangu?
Dunia.
Sio mimi. Niko na, tuseme tuko nyumbani, mimi natoka nyumbani let's say 7, naenda kazini, narudi 8 9.
Simu kamanda.
Narudi 8 9. Wataka simu ifanye nini?
Ashoot. Shamshoot walai, chukua.
Hapo hapo kwa nini? Ah, siwajua hapo kuna kijicho hapo kifinye sana. Hicho kijicho hapo kando hapo. Umekifinya sana, ushapata kamera.
Zingatia vigoti.
Kwa mfano, we ni mzazi. Unafanya kazi, umeandikwa kazi, unatakana kazini saa 2 mpaka saa 11. Mtoto unamwachana nani nyumbani? Na maid tuseme kwa mfano. Hajaanza shule. So yule mtoto amelelewa na maid ama umemlea wewe?
Maid.
Sijui kama unanielewa. So hatuna time ya ku instill beliefs zetu ama nidhamu kwa watoto wetu. Wanafundishwa vitu na watu wengine, wanapewa nidhamu na watu wengine. Sijui kama unanielewa. So unaweza sema ni mzazi na si mzazi, kwa sababu mzazi hayuko. Kuna watu ambao wamezaa, wako na watoto, wamesafiri, wameenda kufanya kazi, pengine Uarabuni, pengine Ulaya, pengine wapi. Unanielewa? Mtoto wake anamuona pengine baada ya miaka 2 anamuona kama mwezi tu, alafu anaenda. Utasema huo mzazi amelewa mtoto?
Amempatia tu maisha tu in form of resources.
Yeah.
Ah, uliambiwa ombe msamaha.
Na
Susumila bana, ulikuwa na event Alliance Française burudani. Ukaenda kuperform nyimbo za marehemu Ally B. Familia ikaja ikasema kuwa umekosea heshima, umeonyesha kifua na unafaa uombe msamaha.
Nimeonyesha kifua, ehe.
Kwa sababu ulikuwa unajua nyimbo zina wenyewe, lakini ukaenda kuperform bila idhini, kuomba idhini. Ulichukuliaje kwanza? Okay, ilitokeaje ukaperform nyimbo za Ally B then
Nyimbo ya vipande tena, sio ati ni vipande kama viwili vya nyimbo ya. Unajua ukisema za ni kama nimechukua nyimbo zake nikaziperform kwa show yangu. It's not like that. Nilikuwa na set ya live show, kuna set ya, okay, nilisema I want to take it back. Huu muziki ni hao watu wanakuja hapa niwaregeshe back memory lane. So nikasema hapa nataka nitengeneze set ya nyimbo za Kigiriama. Hapa nataka ni set nitengeneze set ya nyimbo za taarabu na nini na nini na chakacha ambayo yote ni muziki ya kipwani. Alafu sasa na mimi niendelee hapo ndani ni fuse sasa muziki wangu nini vitu kama hivyo. So katika hii pwani yetu hakuna mtu ambaye amefanya muziki wa Kimijikenda ama utangaza kule nje kama Ally B kufikia sasa hivi. So nikasema wacha nichukue kipande hapa niweke kwenye set, live set. Musically zile zinaitwaga copyright. Hata ukienda mahotelini saa hii, leo jioni nenda hoteli yoyote ile, utakuta bendi zina puli puli sasa
Hata bendi nyingi actually hata hakuna nyimbo hata moja yenye
nakupenda malaika, umeelewa? Watakupigia nyimbo za Diamond hapa na pale, watakuchezea hata Kide Kide, hata Hidaya, umeelewa, hata Sonona. Kuna bendi za bango waga zinapiga Sonona kwenye show zao. Huwa hakuna shida na hiyo. Hata ukiangalia competitions za uimbaji hizo ma BSS nini nini, watu waga wanaimba copyright nyimbo za watu. Kuna mechanism ya CMOs ambazo CMOs ni hizo collecting sijui kwa juu gani organizations hizo sasa kina MCSK, kina Kuna namna waga wana collect pesa na kudistribute kupitia kitu kama hicho.
za collect royalties.
So kile kitu muhimu ambacho mtu anafaa kufanya ni kama vile hoteli wamelipa, wamekata license ya kutumia muziki. Umeelewa? Ni kama tu kwa mfano mimi nyimbo nimeitoa then imechezwa kwa redio, alafu niwaambie sijawapelekea hao kwenye redio. Umeelewa? Niwaambie nyinyi mbona mnacheza nyimbo yangu na sijawapatia ruhusa? Itakuwa ni makosa. Kwa sababu gani? Redio wanalipa royalties, watumie mziki. Mimi nafaa kupata pesa yangu kupitia MCSK, Prisk, Camp, ASCAP, kwa sababu mimi ni member paka wa ASCAP. Nyimbo yangu ikichezwa nje inakuwa captured, eh? Baada ya mwaka ukiisha ama some months kuna pesa napata. So ni upon msanii mwenyewe. So in this case ni upon familia wafuatilie how does this work. Je, kazi za mtu wetu marehemu zikiwa zinatumika mahali tofauti tofauti, tunafaa kupata vipi kutokana na kule kutumika? Sijui kama unanielewa. But ukisema unaanza kushtaki shtaki watu sijui nini na nini, kesho kutwa ma DJ wataogopa kucheza hizo ngoma kwa sababu hawajui familia ita react vipi. Sawa? Mwingine DJ ataogopa kucheza ngoma kwa sababu hajui familia ita react vipi. Mwisho wa kuisha lile jina mwalizima.
So mtu wenu mnampoteza nyinyi wenyewe kwa kutojua.
You get? So for me nilikuwa nafanya kama tribute kwa sababu he's a legend, ni msanii ambaye ni mkubwa sana, ni rafiki yangu, umeelewa? Tumefanya naye kazi miaka mingi. So mi nilifanya ile kama keeping the fire burning. You get? Kwa sababu you never know, unaweza fanya kitu kama ile, nyimbo iende tena viral, watu warudi tena kwa streams. Sasa hii hapa ningekupatia mfano, utafute Kadzo, alafu tutumie Shazam, utaona it's not available for streaming.
So as in hata Shazam haiwezi recognize.
Haiko kwa streaming platforms. You get? Tayari hapo ni revenue imepotea.
Imepotea.
So wao wanafaa kuangalia vitu kama hivyo. Usiangalie hizi vitu zingine ni vitu minor.
So kwa ufupi ni kwa kutojua. As in reaction yao ni ile
It's ignorance. Sasa the family hata haina shida. Kwa sababu me I talked to his brother.
Baadaye.
Yes. Kuna rafiki zake ambao ni rafiki zangu Ali, ambao tumekuwa nao kwenye industry, tumezunguka nao mashows nini nini, ambao wanaelewa music na wanajua urafiki wangu mimi na Ali. Pero jamaa fulani anaitwa J. J Brian, I think.
Jeba alimtaja huyo jamaa.
Yes. So wale wakaongea na ile familia, boss, mnafanya nini? Kwa nini? Mbona mnafanya hivyo? Whatever Susumila is doing, in fact anafanya jina la Ali liendelee kuwa. Na kama kuna marafiki wa Ali, Susumila is one of them. Umeelewa? So wacheni na hii story.
Story.
So walivyoongea wakaelewana, tukaongea na brother yake. Hata in fact tulikuwa tu meet, but nikasema tukikutana tukipiga picha tena itaanza leta tena stories zingine. Stories zingine.
Susumila ameenda kuomba msamaha.
Kuna picha nilipost ya mafundi wangu kina Maulidi wale.
Akina Maulidi.
Na hata sikuweka social media, niliweka WhatsApp status. Maulidi ni rafiki yangu wa Bombolulu miaka mingi sana. Yaani tumelelewa mtaa mmoja.
Basi wajua mimi nilikuwa nafika Maulidi brother yako.
Ndio hapo sasa, umeelewa?
Nilijua juu juu, juzi juzi.
Unaona? Alafu na beshte mwingine tena. Na mmoja ni ananiita mimi uncle na mwingine ananiita mimi uncle. Walikuwa watu wanne. Walikuwa wamenifanyia kazi ya pale nyumbani ya tiles vitu kama hivyo. Sasa kupiga picha tu ile tumemaliza kazi vizuri nini na nini. Mimi nikaika WhatsApp status. Kuna mtu alichukua huko akapeleka Umeelewa?
Facebook.
Kupeleka Facebook kwamba ile ndio familia. Watu wakaanza kudiss.
Family.
Umeelewa? So mimi nikasema, so nikienda nikipiga picha na kina familia kina Ali tena inaweza anza kuwa issue, kwa sababu hata ukiangalia zile comments haziko vizuri, zile comments za watu wanao comment about wao sasa.
As in walikuwa na direct vitu negative kwao.
Sasa the initial post zile za wao wakicomplain kuhusu Susumila nini na nini na nini.
Si ndio?
Watu wengi wameongea negatively about the family. So sikutaka niwe tena katika mchango wa kufanya hiyo familia iongelewe vibaya. So mimi nikacheza chini, but ni misunderstanding kwa familia. Wanaopush ni watu wengine ambao singependa kuwataja for whatever reasons, maybe walikuwa wanafikiria watapata nini ama itakuwa vipi ama nini na nini. But hao hata hawamata, kwa sababu hata ikisemekana leo twaenda kotini kwa mfano, wao hawatakuwa hata kwa kizima, yaani hawatakuwa because they are not family. Umeelewa?
Kwa sababu okay, mimi nilinotice kitu kimoja about ignorance, eh? Kwa sababu nilienda na Tizo wa Tizo Media.
Ah, ulienda kweli?
Mimi ndo nilikuwa camera person wake siku. Nikamshoot tukifanya hivi, hata kuna maswali kadhaa niliuliza. Katika ile interview Kuna kitu pale kilisemwa. Kuna mtu mmoja alisema kwanza ni marufuku msanii yoyote kutaja kusema Ziki la Nazi because Ziki la Nazi ni label ambayo ilianzishwa na Ally B. Nikasema huyu hapa amedanganya, huyu hapa hajui kile ambacho anachokiongelea, kwa sababu Ziki la Nazi kulingana vile vile najua, nimekaa na watu kadhaa, nilikuwa najaribu kufuatilia. Ziki la Nazi ni mziki kutoka pwani, sawa? Ni neno ama ni term la kudefine mziki kutoka pwani.
Mziki ambao umetiwa flavor ya Coast.
Hiyo term ilikuja katika meeting fulani ambayo ilifanyika.
Tulifanya Big Tree.
Exactly, eh?
Hata mimi nilikuwa.
Ulikuwa. Naomba uendelee na hiyo story ueleze.
Umeelewa? So tulikuwa tunajaribu kufind jina kwa sababu Nairobi walikuwa na magenge yao na ile nyingine ilikuwa inaitwa Bumba. So sisi na sisi tukawa tunafikiria tunaweza tumia jina gani ndio tupush pia mziki wetu. So watu wakaleta pale, wengine Mombasani Music, wengine hivi, wengine vile. Kama nakumbuka vizuri, I think Nguchi P ndo alitoa hilo neno, ule wa ukoo fulani ndo alitoa hilo neno.
Nguchi P yule
So kutoka pale, kama kawaida ya vikao vya Mombasa, after pale kile kikao nikambe kilififia. But aliye alichukua akaendelea kutumia. Hata mimi ukiangalia like 10 years ago nilifanya ngoma na Avril. Ndani nimesema sikia utamu wa Ziki la Nazi, umeelewa? That's like 10 years ago.
Ya karibia 10 years size. Ah, time yaenda eh.
You get, eh? But sasa wajua mtu kama hakuwa mahali haizi jua nini kilikuwa kinaendelea, ni mtu ambaye amekuja. So ni vitu vinaeleweka pia. But for the sake of watu ku understand music na how royalties work and how, if pengine ningekuwa nafanya remix ama cover, ningeenda nikawa approach. Why? Because ingeniletea revenues ambazo zingekuwa zinaweza kuonekana. Kwa sababu kwa mfano mimi nikiitwa show, naitwa show kama Susumila. Nikienda nikiimba nyimbo zangu 10, alafu niimbe chorus ya Machampali, ile pesa nimepata pale, nimepata ile pesa kama Susumila ama nimepata ile pesa kwa sababu nimeimba chorus ya Machampali? So how can you identify kwamba nimelipwa pesa fulani kutokana na? But kama nimechukua mziki, nimerekodi, nimeweka YouTube, Spotify, wapi, streams zimekuja, nimepata 20,000, nimepata 30,000, nimepata 100,000, huwa inaonyesha hii nyimbo hii imepata streams hizi, hii nyimbo hii imepata streams hizi, hii nyimbo hii ndio imepeana pesa hii, hii nyimbo hii ndio imepeana pesa hii. 1 2. Leo hii wewe ukichukua nyimbo yangu, hata nikaondoka leo, ukichukua nyimbo yangu ukiremix, ukiweka mahali ambapo kuna pesa inapatikana, utapigwa stop, utapata email kwamba hii nyimbo original ni mtu fulani. So either pale utaandika ni remix ama ni cover. Ukishabadilisha pale ukiandika Hidaya cover, wewe upati hela, unapata views na streams, pesa yote inakuja kwa Susumila kwa sababu umetumia mziki wa Susumila, umeelewa? Na so hufai kupata hiyo pesa. Kama ni remix, kuna agreements, vitu kama hivyo. Sasa hii pale mziki umefika na teknolojia, so sio rahisi kukulia mziki wa mtu unless kama vile nilivyosema, nimeenda nikashazam hiyo ngoma na haiko, it's not available for streaming. Tayari hiyo ni kitu wanafaa kuona kwamba wanafaa watafutane, wakae, jamani, ni kazi za Ally B ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hii iliproduciwa na nani na nani na nani. Oya, Machampali uliproduce ngoma, kuna deni lolote ama kuna nini? Ah, sisi tulikuwa tunataka tui distribute.
So kwa ufupi, I think kwa wakati huu wanafaa watafute manager wa mziki ama maybe lawyer
Yes.
ambao
Waende wafate zile kazi zote ambazo zilikuwa zimefanywa, ziko distributed ama ziko distributed, ziko monetized, haziko monetized, wazimonetize.
yani kwa ufupi Huyo manager ama lawyer atawasaidia kupata income yoyote na rights zozote zile.
Yeah. Kwa sababu I think as per now Ile pesa wanapata ni ya Skiza Tune na I think MCSK.
Mdundo.
Last year nasikia walipata. Huu mwaka kuna kesi kesi, so sidhani kama kutakuwa na pesa.
Bro, umbea.
Ha?
Umbea, sasa hiyo story ulijuaje?
No, sinajua boss, mimi ni msanii na niko na information nyingi sana.
Wajuaje sasa? Na si blogger, mimi blogger mwenyewe sijajua.
Ni field yangu.
Ya umbea.
No, ya kujua what's happening. Ya kujua what's happening because sote njia ni hiyo moja.
Yeah.
Umeelewa? So lazima nifuatilie ndio na mimi hata pengine ni prepare familia yangu ama watoto wangu ama nani kwamba jamanini, in case of this, kwa sababu kwa mfano hii wewe utanimalizia chaja wewe, hebu kata.
Sitache.
Bado unataka kunichukua?
Eh, tulia.
Kwa mfano hata hiyo point yangu ilikuwa yapotea ama imepotea.
Kuhusu watoto wako na ukifa.
Kwa mfano, Skiza Tune, Ringback Tones. Pesa yangu inakujaga kwa simu. Direct napata message kwamba pesa yako ya huu mwezi ama ya mwezi huwa ni sana sana unalipwa ya mwezi jana, mwezi huu unapata ya mwezi jana. Hapo kuanzia tarehe kama 18, 20, by tarehe 22 huwa nishapata. Na nimeregister na kampuni kadhaa. So hapa napata kile, pale napata kile, pale napata kile. Zote ziko linked na namba yangu. Sawa? So kwa mfano leo nizime pa ile line yangu nani atakuwa nayo?
Sio obviously hakuna mtu ataitumia.
Umeelewa? Kuna process ya kutoa hiyo pesa pale kwa simu. Unafinya sijui star 8 sijui ngapi ngapi ngapi.
Paka wakuwa wanajua.
Yes. Ndio zifute sasa uzilete kwa
Uchange, maybe utakuwa na change details sasa.
uziregesha sasa kwa M-Pesa. Unanielewa? Kuna mtu ambaye ni next of kin MCSK pengine nimemweka. Ni nani?
Sasa huo umeweka nani?
Ah, hiyo ni siri yangu. Ni nani? Skiza Tune, nani nimemweka? Mdundo kila baada ya miezi 6 wanakuwekea hela. Na huwakuwekei, unaenda huko Mdundo ndo unaona pale.
Una request.
Ukishaona una request na unasema hii pesa itumwe kwa namba fulani, unaweka details zako, ID number nini na nini, alafu pesa inakuja kwa ile. So hivyo vitu vyote pengine they are losing out. Umeelewa? But they don't know.
Kando na hiyo, hiyo ni familia because maybe tuseme waligaflika, afu isitoshe wajua sio field yao because wana shughuli zao. Unadhani hizi vitu zote ambazo umesema ama hizi information zote ambazo hao wana lack, unadhani wasanii hawalack ama wasanii wako nayo hii information?
Watu wana lack, watu wengi sana wana lack. Ndo kama vile nimekwambia ukishazam kuna nyimbo mimi sasa hii yani nyimbo ukishazam utaona aka copyright mwenye ile ngoma. Unaweza kuwa nyimbo umeimba wewe na si yako.
Isha kutokea.
Sitasema mambo mengi kwa sababu ni kesi ambazo naendeleza. Umeelewa? Ukienda kwa Shazam hivi ukicheza nyimbo fulani huku chini imeandikwa copyright Machampali Media.
Nimekumbuka. Yaani mwenye pesa. Oh, ukisema hivyo unaona
Na wewe ndo mwimbaji na wewe ndo ulilipa studio, wewe ulishoot paka video. Kuna mjanja alienda akakuzidi hata MB Dogg nakumbuka alilalamika kuhusu kitu kama hiyo hiyo. Si ndio?
na Chidi Benz.
Umeelewa? Akasema kabisa, akatoa mfano kabisa, ukienda YouTube ukiangalia huku chini kabisa ni ya mtu fulani.
Ah, wasema nini? Tukiongea tu, kuna siku tulikuwa tuko studio kwa Toti. Kidis alikuja.
Ah, siku ile
Ehe. Hiyo siku kwanza niliisha kwa sababu ya stories zingine tu. As in, hapo hapo kuna kitu kilinichekesha sana. Si eti ni kwa ubaya, but kuhusu Kidis ya kwamba kuna information fulani hakuwa ako nayo.
hakuwa ameielewa vizuri ile kitu.
Hakuwa ameelewa. Yaani innocently kabisa, yeye alikuwa na nia nzuri, but kuna watu walikuwa wanamtumia vibaya. But si pia nao hawakuwa wanamtumia vibaya kwa sababu yani tu lack of information. Ndio hapo tunakosema kama msanii kama Kidis hakuwa na hiyo information, what about wasanii wengine ambao ni wageni ama ni wapya?
Sasa naweza sema hivi, wasanii wageni kidogo wana advantage because ni vitu ambazo zimekuja time yao. The reason why uliona hata mimi nilikuwa nafanya ma remix nini na nini kwa sababu kujaribu ku reclaim hizo vitu. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu sasa kuna nyimbo zingine ziko hewani hazina mwenyewe. Ni yako lakini kwa digital world si yako.
Haina mwenyewe.
Haina mwenyewe. Umeelewa?
Iko tu kama national anthem.
So how do you claim it? Ndio unaona changine natengeneza album hapa naita sijui mawe. Nachukua nyimbo wangu wa zamani na jaza jaza pale. Why? Because sasa nataka nyimbo zangu zikae digital world sasa.
Basi sisi huwa tukuelewi, sisi tunajua umeishiwa tu wewe.
Boss, ile information niko nayo kwa hichi kichwa changu tunaweza saidiana na watu wengi sana.
So maybe haujaifikiria maybe upange training
Watu ni wajuaji. So acha wakae.
No, kwa sababu as in, because wewe una information ambayo itasaidia watu wengi.
Information iko huku nje, kila mtu anaweza itafuta tu.
But mimi huwa nakusifu na kitu kimoja. Unaona wewe si eti una information nyingi pase. Hauna ama huwa ukianza angoja na kudatulia basi si ngoja.
Kwa hivyo andisi ama sijua sikuelewi.
Wewe huwa umecreate room ya kulearn kila time. Huyu mwamba ni mtu atakuwa afanya kitu yake, utamuadvise afanye kitu. Na imagine kwa sababu yeye kuanzia mwanzo hakuwa na hiyo idea ama hiyo information, atakusikiliza na ataimplement. Na ukubwa wake walionao goto basi.
Ukubwa wa umri ama wa mwili?
Kila kitu.
Kwa hiyo na ukubwa wa umri wa mwili.
Mwili malitambi bro.
Hebu endelea na story yako, acha zako bwana.
Sababu bro na litambi kweli.
Wataka watu waanze kuangalia hapa. Hii December bro, December nilikula nyama nyingi.
So huwa hiyo inakusaidia kwa sababu wewe ulijikubalia kwamba kuna information zingine hauna, lakini una watu ambao wako nayo.
Endelea.
Una uwezo fulani wa kufanya vitu fulani hauna, lakini kuna watu ambao wako nao na wafanya.
Kuna watu wengine wako nao.
Acha nikupate mfano. Hiyo show hiyo ulikuwa umepanga kuvaa nguo fulani. Nikakwambia kulingana ile set ambayo vile niliona itaweza ukivaa nguo fulani kwa wakati huu na kwa wakati huu. Mimi nikajua nimepatia idea maybe hautafanya. But nilivyokuja show nikaona umefanya. Nikasema dogo yuko vizuri kumbe.
Hebu ulivyoniambia nikaona yenyewe ina make sense. Nikapiga simu moja mbili, nikamtuma Jay akaenda akachukua mahali, nikaambiwa ni pesa fulani, nikatumana. Nikamwambia sasa Jay tukutane.
Sasa mbona kunilipa consultation hii?
Nikulipe nini sasa?
Si nikupatia idea.
So ungeniambia sasa niko na idea lakini nilipe kwanza. Wewe unapeana service alafu ndo unataka kulipa? Hapana.
Kwa hivyo ni dhulumu live live.
Hujasema. Kwanza sema mimi hii information ama hii idea yangu naiuza. So tunaelewana kama tunaandikishana, ukiimplement nataka hela fulani.
Haya. Okay.
Kama haija kubamba lazima ujisafeguard na mapema.
Okay. Sawa basi, mbele ya kila mtu. Ile siku nilishoot show yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nimekuwa kiedit, ni vile tu nimekuwa safari nyingi. Leo iza kuwa ready. Utanipata shilingi ngapi? Kwa sababu ukinilipa, ngoja kwanza.
Sasa wewe unataka kulipa hata huja deliver kazi.
Okay.
Unajua juzi I think niliongea na Jane nikamwambia sasa wewe Machampali nimemkodishia kamera nini nini. Paka hata story ya show, yani story ya show imefifia. Hiyo hizo video nazitumia wapi? Hizo picha anitumia picha sijui 4 sijui 5.
Tena ile siku kwa sababu nilikuwa niko safari. Nilijua tu nikifika hapo mahali penye nilikuwa naenda, au ulikuwa utangoja sana.
Sema haya Machampali bwana.
Sasa basi ndio saizi ndio naongea.
Sasa karibu wiki mbili sasa hii.
Leo yapanda.
Deliver kazi, deliver kazi.
Leo yapanda, sio sijakuwa around.
Niambie kazi hiyo nimeipenda.
Actually for the first time mutaona kile kipande ambacho Susumila alitaka kushtakiwa nacho ama alichoombwa.
Hata nilichoombwa.
Si uliombwa uombe msamaha. Hicho kipande leo leo kwa sababu ilikuwa bado I think performance ya nyimbo mbili. Shughuli safari nyingi. Haya. Kuna story na trend ya anaitwa nani yule jamaa mwenye semekana aiti sijui amegeuka sijui chokora sijui Winter.
Winter. So nimekwambia mimi niko na information nafuatilia.
Waichukuliaje hiyo story?
Naichukulia kama ni ukweli sijui. Kama ni kiki, mi I think saa ingine wasanii tutakuja kufanya hata saa ingine tusisaidike. Kama ni kiki. Saa ingine inaweza kuwa kitu serious, alafu watu wachukulie ni matani kama vile watu wamezoea kwa matani. Tuangalieni mipaka ya kiki. Tuangalie mipaka. Yaani kila kitu kinakuwaga na mipaka yake. Tuangalie kama ni kiki.
Kama ni kiki.
Kama ni ukweli, maybe tunafaa tutafutane kama jamii, tuone tunaweza msaidia vipi ama tunaweza saidiana vipi.
But okay, ni idea nzuri. Kama ni kiki ni idea nzuri because ngoja nikwambie, kiki huwa ni vitu viwili. Huwa unafaa ushtue, as in unafaa ucheze na emotions za watu. It's either ufurahishe mtu ama umuhuzunishe ama umshtue.
Usipush narrative, eh? Usipush narrative. Wacha iende yenyewe. Chukua picha. Weka.
Mi nitasema kitu kimoja.
So watu watasema ni video, watu watasema ni umechizika, watu watasema wenyewe.
Watu waseme wenyewe.
Usipush wewe.
Utasema hivyo then nakupata kwa sababu Mara nyingi mimi wanaangalia kuna kiki fulani, okay, sitasema hiyo ya Winter ni kiki, but na generalize, eh? Kuna kiki hapa Mombasa huwa zinafanywa sana. Angalia kamanda, kuna kiki hapa Mombasa huwa zinafanywa sana, but huwa zinafanywa ni idea nzuri sana, but huwa zinakosa mwendelezo ambao kama watu wange critically zingekuwa story nyingi kubwa za kutengeneza hata pesa ama kuweka brand ya mtu relevant kwa muda mrefu. Nitakupatia mfano. Kuna hawa mademu wawili, Ashley na yule mwingine, jina lake limenitoka tu kidogo. Walifanya
Pretty Fish ama nani?
SUSUMILA, uko na crush na Pretty Fish?
Angazana naye kweli.
Hao majina yao yanakaa hivyo yani. Yuitwa Pretty nani huyo mwingine?
Action.
Wewe wacha kucheka sana bwana. Yuitwa nani mwingine? Sasa mimi nakutafutia jina, wewe waanza kunicheka.
Ndio Pretty Fish.
Huyo mmoja umesema yuitwa nani mmoja wa kwanza?
Sitaki lawama.
Huyo mmoja wa kwanza yuitwa nani?
Sitaki, sitaki tulia.
Wanayo majina ya ku hayo pretty pretty cutie cutie nini nini, si ni hivyo hayo majina yanafanana.
Sitaki. Sasa mimi nilikaa, ilikuwa idea nzuri ya kusema kuwa wasanii wa kike wanafanya kazi za mjengo. It was a very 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 nice idea. Mimi nikafikiria ile ilikuwa idea nzuri sana, ikuwe na mwendelezo. Wanielewa? What if wangekuwa wana shoot kila time wanaonyesha kuwa wako mjengoni? It's either ikuwe wanaenda mjengoni ukweli ama hata cha uongo. Mtu asikudanganye, kutengeneza content ni kugumu na ni rahisi. Sawa, nitakupatia mfano. Wewe umeamua kuwa unataka utengeneze kiki ya kwamba hii wiki yote unaenda mjengo, si ndio? Mjengo hakuna video ambayo ina last siku nzima. Video nyingi in 30 seconds, 1 minute. Vaa nguo moja, nenda pale wakoroga simiti. Hiyo ni day 1. Day, badilisha nguo, nenda kabebe simiti, ukabebe simiti, rrr, panda stairs. Hiyo ni 1 minute. Day 2, nenda huko juu beba karai. Day 3. Siku nyingine panga foleni mkiganyiwa pesa. Day 4. Siku nyingine mko hapo mnakula na watu. Day 5. As in, watu wafanye story na mwendelezo. In that sense hata una entertain shabiki na umfanya shabiki akuwe na hamu ya kufuatilia.
Unajua Nairobi kuna watu wanakodishaga Airbnb fulani. Anaenda anapiga content afu anatoka. Next week ama 2 weeks ama next month anaenda na hiyo hiyo Airbnb anapiga content, anabeba paka picha yake anaweka, yani kwamba anaaminisha watu kwamba pale ni kwake anapoishi.
Kwake.
Sijui kama unanielewa.
Tuseme mfano ulio hai. Disemba wewe ulikuwa busy. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Ulitengeneza siku moja tu, tukashoot siku nzima episodes ngapi? 4. Na zilitoboa Disemba. Hakuna mtu, pia mimi nilikuwa busy. Hakuna mtu alijua kuwa tulikuwa busy. Kazi zote zilikuwa ziko set. Tunazi upload na time yake. So as in, watu wachukulie kazi kama kazi. We ni msanii, utake ustake, lazima ukuwe relevant, because relevance yako wewe na consistency ndio itakupatia mashabiki, ndio itafanya yule shabiki pia ama mtu wa kawaida akupende, because anafuata story ambayo ina mwendelezo. Akija hivi kwa page yako anaona leo kuna kitu ulifanya jana, juzi juzi juzi, mpaka tutaka kujua what's next. Na hivyo ndio inakupatia mashabiki consistency. Basi sisi ni ile ukishaongelewa mara moja wakaa na trend na trend.
I think tunafanya
Pwani FM wamenizungumzia.
vitu lakini hatuingii ndani kabisa. Ukipata idea unaichangamkia hiyo vile vile ikiwa juu juu, huangalii vile unaweza ukaikamua zaidi ama vile unaweza ukaifaidi zaidi ama unaweza ukaitumia vipi na zaidi ya vile ambavyo imekuja tayari hivyo. So I think hatufikirii sana, hatuumizi kichwa sana na vitu kama hivyo.
Tukimalizia tu nataka tuzungumzie kuhusu Ruto.
Mamen Ruto.
Wewe Umeonaje kuhusu Ruto? Ruto adhara atatoboa.
Kutoboa?
Kurudi.
Kurudi. Tutajua 2027.
Maoni yako?
Maoni yangu. Ruto tano tena. Ah. Ruto tano tena. Nishamtengenezea nyimbo.
Akutafuta ama utamtafuta?
Ah, niko na waziri pale.
Aha. Kwa hivyo?
Namba za Itumbi pia ninazo.
Aha.
Najuana naye, wacha ati ninazo, najuana naye.
Bro. Unajua mimi ni blogger. Sijaingia katika serikali. Ile 2017 ndio ilikuwa hivi hivi hivi.
Unataka kuingia kwenye serikali kwa sababu una imani na serikali ama unataka kupiga hela?
Kwa sababu nataka pesa.
Ah, si unaona sasa ndio unaona wa Kenya.
Ah.
Mimi nitasema kitu kimoja. Nimesema Ruto tano tena kwa sababu mimi nitasema hivi. Msanii na kiongozi utakayempata kwa society amechaguliwa na society kwa sababu ni reflection ya society.
Ya society.
So if you are leader, if you are MP, if you are governor, if you are nini is corrupt, it's because you the voter is corrupt. Sawa? Yes. How did that corrupt person end up into the office?
They lied their way in.
No.
They stole their way in.
Wewe ndio kwa sababu sasa mtu kuiba, ameiba peke yake? Ameiba na nani?
Sasa set system za kuiba. Alijipanga.
Amesaidiwa na watu kuiba kwa sababu watu ni wenyewe ni waizi. Sawa? Amedanganya watu kwa sababu watu ni waongo. Huwezi danganywa kama wewe si muongo. Mtu mfisadi hawezi ingia ofisini kama hakuhongana akaingia ofisini. Sisemi ni Ruto, nasema uongozi wote, kwamba huwezi pata gavana mwizi kama wananchi wake sio waizi. Kwa sababu kama gavana wako ni mwizi ama mbunge wako ni mwizi, hawezi kaa pale ofisini. Mungemfuata watu wa, boss, tunachezeana tu hapa, watu wanasema fulani ni mwizi na bado tukimwona tunamchekea, "Hey, mheshimiwa, mheshimiwa." Wewe ni mnafiki. Kwa sababu unajua pesa za umma kuibiwa.
Bro,
pesa ya dawa iibwe inamaanisha kwamba wale watu wako pale wanaenda hospitali watakosa dawa. Kuna watu watakufa pale kwa sababu wamekosa matibabu. Kuna watu watapata madhara makubwa. Yaani kuna vitu vingi sana vitakoseka. Sasa kama wewe mwananchi unaweza ukakaa, ukatulia na mambo yanaharibika. Sijui kama unanielewa. Inamaanisha wewe tayari una shida. You are not supposed to tolerate such things. Sijui kama unanielewa. Mimi husema hivi bwana, Kenya kila mtu ni mwizi, ni ile tu hatujapata nafasi. Sasa yule ambaye hajapata nafasi ya kuiba ndo anapiga kelele, lakini naye akipata hiyo nafasi anaingia pale na ana. So mpaka sisi tubadilike ndio mambo yatabadilika. Bila sisi kubadilika hakuna kitu kitabadilika. That's it.
Tuko dakika ngapi kamanda?
Ruto tano tena. Kwa Kwa sababu
Na Mng'aro. Mng'aro.
Mng'aro tano tena.
Tano tena. Sasa ngoja.
Kwa sababu
Ngoja kidogo, swali moja. Ruto tano tena, si ndio? Na wewe ni rafiki ya Joho.
Mimi nimesema kulingana na vile Wakenya wako.
Ngoja kidogo, nataka kuuliza swali by the Okay, sawa basi.
Sijasema namsupport ama simsupport.
Tukimaliza.
Wengi wape. Sasa kama wengi ni corrupt,
Kwa sababu imetokea Fast forward 2027.
kama wengi wako vizuri.
Rafiki yako ni Joho, anamsupport Aisha.
Nani amesema?
Nyangai.
Nani amesema?
Na create scenario. Sawa. Then huu upande mwingine G Mheshimiwa Honorable Gideon His Excellency Gideon Maitha Mung'aro pande ile.
His Excellency.
Ni rafiki yako pia. Umeitwa kwa campaign ama usupport tu wewe kama kwa goodwill yako utasupport nani?
Mimi nitakwambia kitu kimoja. Ukiniona nafanya kazi na mtu, nafanya kazi na mtu kwa sababu ananiheshimu na mimi namheshimu. Ananichukulia, ananibeba na heshima na mimi ndambeba na heshima. Sawa? So wengine sijawahi interact nao, sijawahi kuwa na ukaribu nao. Sawa? Mombasa 2022 Joho alikuwa anamsupport nani? Abdul Swamad.
Abdul Swamad, yeah.
Uliniona kwa Abdul Swamad?
Basi ulikuwa wewe ni kateli mwatoka.
Still si alikuwa anamsupport. Mimi huku niona hapo because
Hauna ukaribu.
Sina ukaribu naye. So mimi ukaribu wangu uko kwa Joho.
Lakini kwa Joho.
Loyalty yangu iko kwa Joho kama Joho. Haizi niambia ni msupport Ruto ama Raila ama nani. Sijui kama umenielewa.
Wewe si kichuzi wake, wewe rafiki yake.
Mimi ni rafiki yake. So kama ni yeye, yeye kama yeye, nitamsupport. Lakini haizi nilazimisha anaambie msupport mtu fulani. Mimi ninaweza mwambia mimi ideology zake na zangu hazishikani. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu nikifanya kazi na mtu, nikifanya kazi na ule mtu, pengine ukinishikanisha na ule mtu tufanye kazi, vile tutakavyobebana ni tofauti na vile mimi na wewe tutabebana. Sawa? Na mimi humwambia kila siku yeye alinifundisha tabia mbaya kwa sababu gani? Alikuwa ananiweka vizuri mjini. Sasa watu wengine hawawezi ni afford wengi. Sawa? Mtu ambaye kidogo yakaribia, ambaye tupelekana vizuri ni Mung'aro.
Oh.
Sijui kama anaelewa. Tunapelekana vizuri. Kwa sababu gani? Mimi najua thamani yangu. Ukinionyesha unatambua thamani yangu, basi tutathaminiana.
Basi pia mimi nataka kuwa rafiki ya nini? Governor.
Urafiki nao uwaga sijui nikwambieje.
Ah, wewe cheki. Wewe ukienda kwa Waweza?
Urafiki hauwezi ambukizwa. Hauwezi.
Bro, ngoja kwambie. Mimi saizi
Mimi Joho akiniita siwezi kubeba. Akiniambia kwa sababu mimi nikienda kwa Joho naenda nyumbani.
Ah, ngoja. By the way, mbona hatujaenda kwa Joho? Si mimi rafiki yako bro.
Umenielewa sasa? Kwa sababu ule uhuru ambao yuko nao tukiwa naye ni tofauti na wewe. Hatuendi ofisini, tunaenda
nyumbani.
Nyumbani kwa mtu ni mahali ile safe space yake.
Sana.
Umenielewa? Sijui kama
Umesema hivyo nikakumbuka kitu. Challenge fulani ya kushutiki kipindi. Wewe ulikonka.
Nini? Challenge gani?
Okay, huwa natamani sana ama kuna mipango ya kwamba tukuwe na host as in guests wengi ya hii katika nyuma pazia.
La alafu nini kinakuwa kizito?
Kutosha.
Hebu malizia hichi kipindi bwana.
Sasa kimeisha ama? Ah, ngoja, mmesubscribe? Ah, umesubscribe? Haya, umelike?
Lazima wana bundles.
Umecomment?
Sasa yule ni director ama cameraman?
Achana naye.
Ah, huyo director.
Nyuma ya kamera ni Kamanda Yoso aka Lazaro Amos Kimeu.
Director.
Alafu kama nataka kupigwa picha, kama nataka kufanya coverage ya video, drone shots, live streaming, usikose kucontact Machampali Media. Namba ni 0723 32 21 21.
Ah, nishapata share jamani.
0737 32 21 21. Tupatane next time.
Niko na share hapo jamanini, kwa hivyo mtupe kazi nitapata hela.
Wewe si utangaze kama uzambuzi ng'ombe.
Si mimi nalapo hapo.
Safi. Shares.
Nalapo hapo sasa. Si mimi mkipata kazi mimi. Mimi sasa nitakuwa sijui niseme nitakuwa nini. Anyway, next time.